Hapa si.
Baridi ya huba, baridi ya huba, baridi ya huba, baridi ya huba.
Njoo ngoja usimwite dada yako basi. Ngoja nimwite basi.
Njoo bwana.
Sababu hii ni kazi. Ngoja basi nimwite dada yako.
Dada wa nini bwana?
Baridi ya huba, baridi ya huba, baridi ya huba, baridi ya huba.
Unajua Wenjo umenikosea sana. Umenikosea ambapo sikutegemea kabisa. Sasa jambo gani umelifanya zile?
Sasa shemeji, si nilikuwa nimeumia jamani.
Sasa una maana gani sasa? Labda pale shemeji yako angenikuta niko pale juu ungefanyaje?
Awe bwana, si tulikuwa wawili tu pale bana.
Kwa udhibitisho gani?
Sasa mimi si nilikuwa na uhakika tupo wawili tu.
Ina maana kwamba umeenjoy sana eti.
Tena ni enjoy. Turudie tena basi.
Unasemaje?
Irudiwe. Sasa unaenda wapi? Hebu nisubiri.
Baridi ya huba.
Naona umefurahi sana Irene.
Kiukweli sio kwa utumwa ambao umenipa. Yaani hapa nilipo ni naona hata uvivu kuondoka.
Lakini kumbuka yule ni rafiki yako.
Pamoja yote na hayo. Yaani sio kwa utumwa ambao umenipa. Hata hapa nilipo natamani yule aweza Kigoma.
Sasa akijua je?
Atajua je yupo Kigoma? Yaani leo nimepata vitu ambavyo sijakutegemea. Yaani umekuwa kama visumaku, yani mlo tena nasa kwa kweli.
Sawa.
Ndio sisi kuondoka na nashindwa kuondoka kabisa. Sina chochote kutokea.
Baridi ya huba, baridi ya huba, baridi ya huba, baridi ya huba.
Ndio ndugu yangu, naona umeniita hapa lakini sijajua maana gani unaniita hapa.
Sawa, fresh tu, japo nilikuwa na muda nilikuwa napanga ili tukutane somewhere fulani hivi ili tuongee, ili nikupe issue fulani. Najua mwanangu, wewe ni ndugu yangu, ni mshikaji wangu, tunasaidiana vitu vingi, yaani kiufupi changu chako, chako changu, sawa. Lakini yule mwana mimi simuelewi mshikaji wako yule.
Ah, nani Arian?
Ya, yule. Karibu simuelewi kabisa. Simuelewi yani ninavyoona anavyoishi anaona.
Nahisi yani kama vile inawezekana yule anatengeneza mazingira pale kabisa.
Sawa, lakini sina hakika sana, maana mimi namwamini sana. Sidhani kama anaweza kufanya vitu kama hivyo.
Mwanangu we, mimi niamini mimi. Wewe si mshikaji wangu. Wewe niamini. Nakwambia kweli. Yaani nakwambia kweli serious. Yule demu wako wewe? Ana wewe mshikaji wako yeye hamna. Kuna issue pale.
Mimi pamoja na kuamini, lakini hili jambo kidogo aliko sawa.
Si mimi nikwambieje ndugu yangu? Si nikueleze kwa mfumo upi ili unielewe. Sawa. Wewe sikiza nakwambia. Fanya kitu kimoja. Mimi ngoja niendelee, sinaishi karibu pale hivi. Na yule demu wako eti anapita hivi kitaa hivi nawaonaga. Sasa mimi nitakuonyesha, yaani nitakufanyia kitu fulani hivi after amini mwenyewe.
Sawa, mimi sina imani.
Poa, haina noma. Sasa nilikuwa naenda kwa mshikaji mmoja hivi na issue naye, alafu nitakucheki.
Poa poa.
Ndio sawa.
Poa.
Baridi ya huba, baridi.
Sister, sister.
Hebu ngoja nitakupigia baadaye.
Habari yako?
Salama.
Ah, naitwa Kivu. Umenionyesha pesa yako pale.
Pesa yangu? Kivu. Samahani. Kama hutojali naomba mawasiliano yako.
0676 12 82.
Baridi ya huba, baridi ya huba, baridi ya huba, baridi ya huba.
Yaani katika siku ambayo umefanya kitu ambacho mimi nimekubali na nikakuamini nikasema wewe ni mwamba, tena mwamba mwamba ambao ulikuwa ni mwamba, kusababisha yule mwamba kutoka pale kazini. Yaani unajua nikwambia kitu? Yaani hii nafasi niko naisubia muda mrefu. Kwa nini jamaa huyu asifukuzwe kazi? Ndio akakupa hii kazi. Kwa hiyo umesababisha yule mwamba katoka pale, kafukuzwa kazi. Yuko mtaani anahangaika sasa hivi haelewi. I say wewe unatisha. Yaani wewe unatisha. Yaani sijui nikwambieje mshikaji wangu ya. Yaani umenifanya mpaka niwe free kila kitu. Hii sasa nafasi ambayo nilikuwa ninaitaka kwa muda mrefu niweze kuitumia sasa. Yaani wakati unaniambia kwamba umefanikisha hilo jambo, yaani kiukweli, yaani kwa sikuamini, nikaona wewe ni badi, wewe ni mtu hatari. Yaani umesababisha kwamba Kivu pale kafukuzwa kazini. Kivu namjua mimi huyu kafukuzwa kazini Kivu. Ah, I say wewe ni noma. Yaani wewe ni noma. Yaani wewe hata kama Yesu anashuka leo duniani hapa, unamfanyia fitina kwa Mungu, anarudishwa na dhambi anapewa. Yaani nimefurahi sana sana. Sikiza nikwambie kitu. Sawa? Kuna kazawadi nimekuandalia za kufanya wewe Kivu kufukuzwa pale kazini. Kuna kaza nimekuandalia. Utafurahi mwenyewe. Sawa. Sawa ndugu yangu, shida hilo. Hilo limeisha. Sasa ni wakati wangu wa kuenjoy sasa. Kufurahia yani. Just say.
Mchawi agawi riziki, mchawi anachelewesha, mchawi huwaga rafiki, baadaye anakukomesha. Mchawi hapendi upate, ukipata atakukopa, sio mpaka wavae kaniki, sasa hivi wanafunga tai, hayakwepeki matatizo, shida zisikupe mawazo, shida zisikukatishe roho, pambana we.